Nimekaa na mwanamke, nimetumia. Wewe Beka ndio uko hapo, ndio ni unarukia maisha. Wewe ni ng'ombe, wewe ni kupe, wewe ni mnyonyaji. Yaani wewe hata yani wewe unafaa uwe unajitoa kwenye yale blood donor, unaenda unatoa damu kwa sababu unanyonya sana. Bro, mimi nataka nikwambie bro, mimi niko na pesa. Achana na unaona mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hii ni pesa bro. This is money bro. Hata watu wanaweza angalia pale, wanaona. This is money. Mimi sina shida na pesa bro. Kama ni pesa mimi niko nayo, siwezi shindana na yule mtu ambaye ni mweu. Unaona? So mimi kukaa na Saumu, sikae na Saumu kwa sababu nataka pesa ya Saumu. Yaani nakumisi hata sekunde mbili ukiwa uko mbali na mimi Saumu. Yaani mimi yani moyo wangu yani nyiri nyiri. Yaani moyo wangu yani nasikia kama vile moyo wangu umepasuliwa, ni kama vile moyo uliotanabari, moyo uko wazi. Moyo kama vile yani Saumu jamani.
Just a minute guys, before watching this video, I want to take this opportunity to thank you all for the 40,000 subscribers, and that's why I'm introducing you to 50 Cent Traders. 50 Cent Traders is a trading company that deals with trading. For you to join 50 Cent Traders, just go to their website and register. And of course, registration is free. And with a minimum of 1,000 Kenya shillings, you can get an interest of 7 to 10% within 24 hours. And imagine if you invite your friend to join this platform, you get 10% of their first trading. And you can withdraw this any time of the day, but the minimum amount to withdraw is 100 bob, and it's automatic. So guys, check the link that I've pinned in the comment section and register right now. We make some cash together. Hello guys, it's your boy Official Flexis and I'm back again with a new video, and of course this is the best loyalty show here in Kenya. Today guys, niko place fulani hapa and I'm here with Mr. Peter. Mambo boss wangu.
Mimi niko poa bro. Mimi nashukuru, ni mzima kabisa.
Familia vipi?
Familia ndugu yangu tunashukuru, wako vizuri pia. Wako vizuri, maisha yanasonga.
Jana nimekuja kwako asubuhi, hamkunifungulia. Nilijaribu kubisha, nikaita, nikasema nini, mkakataa kabisa. Nilikuja nikawashtaki mbele ya kamera pia nikasema mmekataa kunifungulia mlango. Shida ilikuwa ni gani?
Mimi ndugu yangu si kwamba nakataa kufungulia mlango. Si tumefanya na wewe kitu. Tangu mwanzo umekuwa ukiniita na nikikupatia feedback zote. Lakini kitu ambacho kinafanya siku hizi mimi nimekuwa mzito kukufungulia mlango nyumbani nikiwa na Saumu ni kwa sababu ukija unakuja na hii, kuna hii ile inaitwa nani yule
Beka.
Yule ng'ombe. Ukija unakuja na yule mtu. Sasa mimi kama sifurahi kwa sababu tutaongea mwisho wa siku tunaanza kuvurutana. Mimi unaona mimi ni mtu peace. Ni mtu ambaye mimi sipendi vurugu. Kuvutana vutana brother mimi huwa sipendi kwa sababu mimi niko na my own life. Ni mtu ambaye niko na profile yangu. So kuvutana vutana hivyo imekuwa mimi sitaki. Ndio ona mimi nakataa kufungulia mlango siku hizi. Si kwa sababu nyingine kabisa.
Sasa Saumu yuko wapi saizi?
Saumu tuseme Saumu kama yuko kwake. Yuko nyumbani yani shortly yani. Yuko nyumbani.
Kusema kwake kwani si kwako ama kila mtu sasa anakaa kivyake?
Muda wa mimi na Saumu kidogo sio mwingi sana, sio mwingi sana. Ni kama nilivyokuambia bado ni mke wangu na nampenda, lakini na invest nguvu nyingi sana kumtetea mali yake. So lazima niwe na muda mwingi sana wa kutoka na kwenda kusakarika, kwenda kwa lawyers, kupitisha karatasi hizi huku na huku. So mbio ni nyingi kushinda kukaa pale nyumbani kabisa.
So mara ya mwisho ulisema condition ya Beka ilikuwa ni mfanye achukue mtoto wake alafu assign ile final details ya documents. Sijui maamuzi yako na Saumu mlivyoketi chini mliamua aje baada ya hapo?
Unajua hii maamuzi sio ya mimi na Saumu. Kwanza upande wa mali ni kama ni maamuzi ya Saumu. Kwa sababu Saumu ndo anataka mali yake iregee. Na Saumu ndio pia ni mpambanaji zaidi kwenye hii story. Though mimi niko pale kama kumsupport kwa sababu sitaki kuona haki sio ya Saumu lakini ya mwanamke ikipotea. So maamuzi bado ni yako pale pale na misimamo iko pale pale. Beka ni assign, kuna karatasi sasa hivi za Saumu za pale za ile plot na za nyumba. Hizo vitu zote Beka alikuwa amejiandikisha niko nazo mimi. Karatasi nimechukua kwa sababu najaribu kuzipitisha kwa lawyers tofauti tofauti, kwa sababu kuna fingerprint pia zichukuliwe, kuna vitu vingi vifanywe. Nafikiri tumekuwa na wewe na ukaona hiyo process vile ni ndefu. So tunafuatilia. Na upande wa mtoto ni hivyo, nafikiri last ilikuwa ni DNA tu. Kwa kuna chengine DNA ifanyike tupatie ukweli. Kabisa.
So mmefanya DNA ama hiyo pia mnataka tufanye mbele ya watu?
DNA imekuwa na tumeenda, lakini kwa sababu doctors walivyogundua hii kitu ni kama ni ya mvutano, kwa Sababu lazima uwe na reason kwa sababu gani unataka kufanya DNA. Hauwezi kusema tu nataka nifanye DNA, lazima uwe na reason. So tulivyosema ile reason, kwa sababu tulikuwa tumeenda mimi na Saumu, tukaambiwa mpaka tuwe na Beka, tubebane na hiyo ng'ombe, na mimi sipendi kwa yani mimi mahali penye niko mimi sipendi kumuona yule mtu. Kwa sababu ni kama ni mkorofi, ni kama ni mvuruga amani. Ukimwangalia tu unaona kabisa ni mtu ambaye si mtu peace. So tuko kwenye michakato, sasa hatuwezi fanya wawili. Siwezi fanya mimi na Saumu kwa sababu lazima awe Beka. Kwa sababu sote tunahitaji kupata ukweli. So next step ni hiyo, lakini vitu vipo vinaendelea. Vinaendelea.
Turudi hapo kwa mali. Kuna watu wa karibu sana wa Saumu walikuwa wanasema huwezi kuwa Uarabuni na ukafanya kupata pesa za kununua uwanja na kujenga. Hebu wewe tu, kwa sababu wewe ni mtu mwenye umekuwa ukikimbia sana, unaelewa hii eneo vizuri. Ni plot iko cheap ama kuna uwezo labda Beka alitumia nguvu zake pia kupata uwezo wa kujenga na kununua, I mean kununua uwanja na kujenga?
Leo umeniuliza kitu poa sana. Ndio mimi wanasema siku zote Beka amekuwa akitumia pesa ya Saumu vibaya. Nimeambia watu. Beka amekuwa akitumia pesa ya Saumu vibaya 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 sana. Kwa sababu ya hiyo ardhi penye amenunua. Hiyo ardhi penye amenunua, hata ukiona sasa hivi nikikwambia Flex hapa mahali pamenunuliwa na value ya pesa hii kwa sababu ni plot, hautaamini. So kama kuna gharama labda atakuwa Beka, tuseme tu, kwa sababu sioni kama kuna gharama yote atakuwa ameingia. Kama kuna kagharama kaka ameingia, basi maybe kwenye hiyo kama ni nyumba tu kumalizia. Na sasa hivi mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikwambia niko na hela, personal niko na pesa kwa sababu mimi niko na plot yangu ambayo niliachiwa na marehemu baba, ambayo niliuza kwa sababu pia hizo pesa nimechukua pesa nyingi sana, nimekuwa nikipambana na kesi ya Saumu kwa sababu kesi inahitaji pesa. So hata sasa hivi Beka aseme mimi hii nyumba nimemaliza ama hii plot nimeongeza value ya pesa hii, hiyo pesa tunampatia tu. Tunampatia nini tusumbuane tukiitana kila wakati kila wakati, story inaweza isha. Ni pesa kadhaa, pesa kadhaa nimetumia mimi kama Beka tukupatie, lakini nitapeli kwa sababu hata mahali ukipangalia na hiyo value na hiyo pesa ambayo amesema ametoa ni uongo, hawezi kuwa ametoa hiyo pesa, ni kama amemtandika. Hapa mahali bado pako cheap. Ardhi zako zote nimeuliza. Na hiyo pesa ambayo ameandika ni receipt ambayo kama ile receipt kama amejiandikia mwenyewe. Ukiangalia hiyo pesa total ambayo iko hapa ambayo amenunua plot iko chini. Unaona? Plot iko chini, pesa inakaa iko juu, pesa inakaa iko. So amemtandika sana. Lakini kama kuna pesa yote ambayo Beka atakuwa ametumia aseme ni pesa hii na hii, tumpatie gharama yake.
This is your lawfully wedded wife. Huyu ni mke wako wa halali, anajulikana kisheria, umelipa mpaka mahari. Beka alikuwa anasema kuna wakati umempiga na ukatoweka. Kwa minajili tu ya mwanadada yote ambaye anaangalia hii video, usiwe umepakwa jina mbaya ama nini. Mshai tofautiana na Saumu kiasi kwamba ulimpiga akaumia na akaenda hadi kwao na ukapotea?
Mimi nikwambie kitu kimoja Flex. Mimi ni mtu ambaye najiheshimu sana. Unaona? Ni mtu ambaye najiheshimu sana sana. Kuinua mkono wangu kupiga mwanamke ni kitu ambacho mimi mwenyewe kwa maisha yangu nimeapa sitawaifanya. Unaona? Na sijafanya. Na hata ningependa hii tungeifanya kama Saumu pia angekuwa hapa akatoa proof. Na kama ilitokea kuna wakati nikamgusa, unaona Flex, watu kwenye nyumba wanapitia mambo mengi. Kuna kupigana kwingine unaona mtu anapigwa na hata haondoki kimahaba tu, unaona? Na hata kama niliinua mkono hivyo nikamgusa, haikuwa intention yangu kumuumiza. Unaona? Hata unaweza kuwa labda unataka tu kumsukuma mtu na bahati mbaya ukamdunga kidole hivi tap cha jicho. So haikuwa kama ulikuwa umelenga jicho, lakini ilikuwa ni kumsukuma kwa paji la uso. So hata hiyo time tukigombana na Saumu, tukivutana, nilioshtukizia tu Saumu ilikuwa ni hasira, yuko na hasira, nikapata tu nimempush. Unaona? So hiyo maumivu nimeona hata Beka jana naongea, yule mtu ni ng'ombe sana. Yule mtu ni mbwa. Yaani nashangaa anaongea vitu ambavyo yani surely vitu hata havipo. Hayo maumivu alikuwa nao Saumu ni yani ni hata mwenyewe ungeona wewe Flex chenye kinaambiwa. Lakini unajua sasa wale ni dada zetu. Unajua venye tunafaa wa handle. So kitu kidogo yeye kwake anakifanya kinakuwa kikubwa na magnify. So ilikuwa ni maumivu tu kidogo na hiyo. Lakini si ati kwamba ni kumpiga, ati ni vita, ni vita ya mahaba, ni vita nyumbani. Huwa inatokea tu. Wanandoa wanajua. Wanandoa wote wanajua. Ni vitu huwa zipo tu. Lakini si kumpiga ati lazima nimuumize ni mimi. No. Mimi si mtu wa vita kabisa kabisa.
Lakini Beka anasema hii that time ukatoweka, ukatoroka na akakosa mtu wa kumhudumia, na hiyo ndio nafasi Beka ni kama alitumia kuvunja ndoa yako. Sasa sijui kama kuna ukweli wowote, kuna period yenye mmetengana na huyu wife wako, kwa sababu nataka kupata pia ukweli kwa ya, kila mtu aelewe.
Watu kuna kitu ambacho hawajui. Unaona hii paka, kuna kitu kimoja watu hawajui kuhusu Beka. Beka hana maisha. Beka hana life. Beka hata ukimwangalia ni kama yule ni school dropout, mtu ameacha class 2. Unanielewa? Na hata sababu ambazo zimefanya Beka ameacha mpaka shule class 2 ni sababu ambazo hazieleweki. Dokozi, kuchukua vitu, hana future. So ile kwenda kumchukua Saumu kujifanya anamsaidia ni kwa sababu Beka anajua yeye peke yake personal maisha hayawezi. Unaona eh? Na kwa sababu anajua Saumu alikuwa anakitoka anapumzika kwa mamake, maanake kwa mamake pia sio mbali kwa hivyo kutoka kwangu. So anaenda anapumzika kwa mamake, alikuwa anaona labda kuna good life. So alikuwa ni kama anapenya, zinaitwa vitonga, ni kama anatafuta mteremko. Na hiyo ndio kitu Beka amekuwa akifanya mpaka wa leo. Kwa hivyo hakwenda pale kwa sababu msaada Beka. Hakuna msaada amepeana. Kama ni msaada angepeana. Mbona kuna wanaume wengi wanaumizwa hii Kilifi? Mbona Beka tujamsikia ametoa msaada? Kuna watu wanaamka na mapikipiki, mbona hatujamsikia Beka ameenda ametoa bandage funga? So Beka chenye anafanya anatafuta kitonga, ni mteremko, ni maisha yake. Ni maisha yake. Huyo kijana mimi tumekuwa mtaa mmoja na Beka. I know Beka. Ni mtu wa mteremko, ni mtu wa hivi maisha yake yote. So hakutoa ni msaada. Ametoa kwa sababu akijua kuna vitu ata benefit kutoka kwa mamake, kwa sababu mamake kidogo at least eh. So akifika pale akikaa akisaidia, akipata plate Beka anashukuru. Ndio maisha ya Beka mpaka leo.
Na kiwango ya Beka kufikia apange safari ya Saumu, akashughulikia hizo documents mpaka akaenda Uarabuni, we mwenyewe ulikuwa wapi hiyo muda yote?
Hii kama itakuwa najiregelea, lakini nafikiri pale mwanzo nilikwambia tulikaa na Saumu tukaamua. Unaona eh? We decided kwamba Saumu move on, mimi ni move on, si ndio eh? So kuna kipindi fulani ambacho mimi nilikuwa siko na Saumu. Sio za sababu ambazo anasema ati nimempiga. Hiyo ya kumpiga bado nilikuja nikawa na push push na Saumu, na Saumu akija maumivu amepungua pungua hivyo nini akarudi form, na kwa sababu Saumu alikuwa hataki kuniongelesha, so sikuweza kumhudumia, sikuweza kutoa hata pesa ya dawa kwa sababu naona mtu yuko depressed akija aniongeleshe. So kuna time kidogo ambayo mimi nilikuwa siko na Saumu. Na nafikiri hiyo mweu ni kama labda akachukua advantage. Unajua kuna watu wa kujipendekeza huwa wapo. Hawakosi watu wa kujipendekeza kila mahali wanaonekana ni mtu good. So hiyo ndo time nafikiri Beka akajiingiza ingiza hapo, na hata bado pia Beka sioni kama hata kuna shilingi yake alitoa, kwa sababu hata hiyo mafunzo ya Saumu yote kila kitu sidhani kama kuna pesa alitoa. Ni mamake labda ameng'ang'ana na biashara yake akimsukuma sukuma Saumu mpaka Saumu ameenda. Sijui, lakini sina imani kama Beka. Beka hana pesa. Beka hana kitu. Beka hana kazi yule mtu anahangaika yule. Hana.
Na process yenyewe kurudiana baada ya kugundua Saumu amerudi ilikuwa kwaje pia?
Tuseme mimi nimemtamani kwa sababu ni mke wangu. Lazima ukikaa kama mtu mmeshakuwa pamoja, lazima kuna memories huwa ipo. Hii haipotei, hata wewe mwenyewe unajua. Mtu ameshakuwa mpenzi wanamkumbuka. So time tumepatana kwa mazishi ikawa hivyo bla bla bla, akanigusia gusia story, so nikafeel poa kumuona na story yake kanigusa. So ikawa hivyo, unajua tushakuwa wapenzi, so kuunite ni haraka sana. Kuunite ni haraka sana. So hii kitu ya mambo na ardhi, mambo na hiyo nyumba imetuunite. Kwa sababu mimi najaribu kumtetea, na kama ingekuwa nataka mimi Flex, mimi sina shida bro. Mimi sina shida. Kama ingekuwa nataka mimi ile plot ama mbona singejiandikia majina yangu? Majina yangu yapo. Kwa nini nimwandikie yeye? Kama ni plot mimi niko na 50 by 100 nimeuza kwa sababu ni deal na kesi ya Saumu. Mimi si mjinga. Bro, mimi nataka nikwambie bro, mimi niko na pesa. Achana na unaona mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hii ni pesa bro. This is money bro. Hata watu wanaweza angalia pale, wanaona. This is money. Mimi sina shida na pesa bro. Kama ni pesa mimi niko nayo, siwezi shindana na yule mtu ambaye ni mweu. Unaona? So mimi kukaa na Saumu, sikae na Saumu kwa sababu nataka pesa ya Saumu. Watu waelewe. Hata Flex nataka pia uambie watu, mimi sikae na Saumu kwa sababu nataka pesa ya Saumu. Mimi niko pale kudefend na defend mali yake kwa sababu naona mali yake ikienda kwa mtu ambaye he's not hardworking. Beka hafanyi kazi. Kama kweli huyu mtu alikuwa anafanya kazi huo wakati wote, hangekuwa yote ya kusimamia nyumba na kutafuta hizo maploti zote. Huyo ni mtu hayuko busy, ni idle. Angengoja Saumu akaja akawa pale Saumu, wakaanza, oh mke wangu hapa unaonaje, hapa unaonaje? Tu ni nyumba design. Beka amefanya kila kitu. Ina maana huyu jamaa yuko idle, hana muda. Yaani yeye yupo tu ni kujizungukia. So bro, mimi sina shida. Na hata jana nimesikia pia Beka akisema ati nimeona hiyo ng'ombe hana swaga. Bro, ukiniangalia hata mimi kweli kweli mimi nakaa naweza fanana na Beka. Bro, mimi ni mtu ambaye niko na swaga. Kama unanielewa eh? So Beka ni mtu ambaye mimi binafsi personal namchukulia ni kama sio ni kwa yani namchukulia ni kama takataka nikimwangalia. Namshusha sana, namdharau. Mwanamume unang'ang'ania mali ya mwanamke. Kwa nini usipambane? Alisema mimi nafanya kazi ya kupeana sijui malonzi, sijui naenda nikibeba mnazi. Bro, hiyo ni kazi mimi nafanya. Na napata riziki. Napata riziki. Hakuna siku nitategemea pesa ya Saumu. So nashangaa pesa ya miaka miwili mtu amekuja mvava mtu hiyo pesa yenyewe hata ni kama hata inaelekea kuisha. Mtu yuko hapo mwanamume, toka chakarika, hustle, tafuta pesa kama wenzako.
Bro, mimi nasikia uchungu sana. Uchungu sana. Yaani nashangaa yani hata watu wakimwangalia Beka hata anajifanya fight, anatetea, hata amekuwa hapo. Beka has been ameasoli nini? Ameasoli nini yule mbwa? Wana nasikia vibaya. Tena bro, mimi leo nakushukuru. Unaona vile hukuja na Beka hapa? Mazee nakuona wewe ni mtu wa maana sana. Kwa sababu mimi hata ningekuwa hapa tayari huwa nasikia tu tugombane. Kwa sababu nikiangalia hivi naona kabisa haki inapotea. Yule ni muonevu, dhulma ndio zimemjaa. Na nakwambia atakufa siku si zake yule. Kabisa bro. Kabisa mimi nakwambia.
Na sasa tuseme saizi Beka akisha kubali ku transfer hizo majina zikuje kwa Saumu, next step yako unataka kuchukua ni gani?
Bro, hiyo mazee ndio ni dream yangu na hiyo ndio kitu mimi nang'ang'ana. Siwezi nikachukua plot mazee. Shamba ya urithi haiuzwi. Nimechukua plot ya urithi, hiyo shamba nimepewa, plot yangu nimepewa kabisa. Nimeinherit from my father na amefariki na mimi nimeuza kwa sababu nitetee hiyo kesi. Mimi siwezi, wewe unaona vile mimi nimejitoa. So hiyo ina maana ndio kitu yangu mimi nataka. Nataka Saumu apate plot, nataka Saumu aregeshewe nyumba yake na kuregeshewa zile vitu hawezi kuwa na umiliki halali kama majina bado yatakuwa ya Beka. So ni kama nimekwambia, plot ikisharudi kwa Saumu na nyumba ikisharudi kwa Saumu, I think sasa tutakuwa tuko happily life. Na hata nafikiri next step labda ni kuongeza mtoto. Achana na ng'ombe ati unakuwa unamuuliza hapa anasema ati yule amekuwa azalisha, amekuwa azalisha. Yeye ananijua mimi sizalishi. Ana uhakika gani mimi sizalishi? Na hiyo mazee ni kesi na mimi nitamfunga. Bro, mimi siwezi nikakubali mtu akaniambia mimi sizalishi wakati yeye hana ushahidi wa kutosha. Hiyo ni kitu mimi naweza mfunga nayo Beka. Hii kitu mazee wewe ndio umekuwa ukizuia hata kifike polisi, lakini kitu ingekuwa nimeeleza nao kitambo sana polisi. Hiyo jana ameongea vibaya hata mimi sizalishi. That is an insult bro. Utaambiaje mtu azalishi? How sure? Uko na uhakika gani? Ama nimekaa na dadake mimi akaona hapati mtoto. Amenipatia dadake mimi akaona sipati mtoto. Hiyo maneno yake jana ameniuma sana. Na ni ujinga na ni upuzi. That's stupidity ambayo tunasema high level kabisa, ujinga ambayo iko. Ndio nakwambia Beka ni school dropout. So mimi mazee nataka nikae na Saumu kama mke wangu, na hiyo ndio kitu tumeagree mpaka kwao tumeshafika na wanajua tuko pamoja sasa tumerudiana, na nataka mazee tukae happily ever. Kwa sababu mimi nampenda Saumu na sijampenda kwa sababu ya mali. Ina maana hata leo akipoteza mali bado nitakuwa na Saumu.
Kisheria wanasema ukishalipia mwanamke mahari, kulingana na nyinyi watu wa pwani, ukishalipia mwanamke mahari, mtoto yote atakayepatikana kwa hiyo ndoa ni wako. Na kukiwa na mtu sijui wanamuita aje ule mwenye amekuja labda akaingilia mapenzi yako ama mke wako akitoka nje ya ndoa, kuna vitu ambavyo nyinyi mnafanya. Sijui kama we Beka, we bado kwa nini unamuentertain na unaona kabisa ni kama alikuwa anakunyang'anya mke.
Ndio mimi Flex nimekuwa nikikwambia hii kitu mazee, laiti kama ningeamua kuibeba vile nataka niibebe. Beka mimi naweza kumfunga hata miaka 50 yule. Na uwezo wa kumfunga hata maisha. Na uwezo wa kumfanya chochote kibaya kwa sababu niko na huo uwezo. Lakini nafanya hivi bro kwa respect yako na respect pia ya Saumu, kwa sababu Saumu pia hataki awe makubwa. Lakini umesema kisheria. Sio kisheria tu. Mila na tamaduni za Mijikenda, once umeshatoa mahari, huyo mtu ni wako, na watoto wanaokuja pale huwa ni wako wale watoto. Ina maana hata sasa hivi kama ingekuwa sijamtolea hata shilingi Saumu, ingekuwa sijatoa hata peni ya shilingi ya kwa Saumu, singehitaji DNA, singehitaji nini. Ningesema angalia, sitaki ushindani, chukua bibi, chukua na mtoto. Lakini nimetoa pesa. Na kama sijatoa pesa kwa Saumu, ina maana mila zetu zinaturuhusu kwamba tumekosana namna ile. So ina maana wale watoto kama sijatoa hata shilingi wanaenda kule. Hata bibi anapofariki anazikwa kwao. Lakini Saumu namzika kabisa kwangu. Kwa sababu gani? Niko na rights na yeye. Na mila zimeniruhusu na tamaduni zimeniruhusu. Kwa hivyo Beka ni kama yule, ni kama wanaitwa viwa vijeshi. Unaona eh? Wale ni kupe. Unaona, ushaona vile kupe ana behave eh? Kupe anatoka huko akiwa amekonda, hana nguvu, hana nini, anakuja anatafuta ng'ombe, pap, anadakia, alafu ananyonya. So ndio chenye Beka amekuwa akifanya kwa Saumu. Sio hata kwa Saumu, tuseme kwa familia yangu, kwa sababu akifanya kitu kwa Saumu ni kama amefanya mimi binafsi. So mazee mimi yani Beka yani huyu mtu yuko vibaya sana, yuko hatari. Na alafu unaona kitu kimoja, Beka yuko na ushirikina. Yule mtu ni mshirikina. Wala kija hapa tunamwona tie ni mshirikina bro. Ni mshirikina vibaya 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 sana. Amemkoroga Saumu kimadawa na hata hizo unaona hata hizo DNA hizo pita pita tunaanza kupita pita hizo nini? Ni Beka ameenda mbio kwa waganga na mimi najua. Na ndio mimi nawaambia Beka siku zote aniwezi uchawi, aniwezi pesa, aniwezi kimuonekano kwa sababu hata Beka ukimwangalia sura yake inakaa imechoka. Aniwezi kila kitu, aniwezi kiplan. Maana mimi ni master plan. Niko na strategy. So Beka ni mshirikina, hizo vitu zote anajaribu kuziconfuse na midawa. Unaona, wajua huku kuna mambo na uchawi sana. Uchawi bro kwa first, yani kipaumbele uchawi. So Beka yeye hiyo kitu ndo anajivunia. Na ndio sikia hata siku ananiambia, "Nenda, nitakushukisha mshipa, nitakushukisha mshipa." Bro, mimi na si mtu kidogo, mimi si mjinga. Leo siku ya ngapi?
Tumekaa sasa hii almost 2 weeks. Mbona huo mshipa sijashuka? Asinichezee bro. Mimi niwezi vile unavyofikiria.
Kumaanisha pia ni mshirikina kivyako, uko na nguvu zako.
Sijasema mimi ni mshirikina, lakini nimekwambia niwezi. Na maana ukija mshirikina mimi niko na defense zangu. Najua vile nitakavyomkinga. Kama ni mshipa, alinihakikisha nitakushukisha mshipa. Akaniwekea vitisho, nitachoma pikipiki moto. Maana hajachoma. Wewe unachoma pikipiki wewe mwenyewe na pikipiki. Unachoma pikipiki langu moto, una pikipiki wewe mwenyewe. Yuko na nini cha kujivunia? Pikipiki gani lo? Sijui naona kibaba mnazi. Nabeba mnazi, that's my job bro. Nafanya hizo vitu zote, nakopesha, sio natoa vyama kwa vikopo, nakopesha. Hiyo ni job, napata interest. Sitapeli na sikukopeshi pesa hati ni kopa, sikuforce. Kuna vitu na sasa ndio unakopa. So ile ni illiteracy ya Beka. Ushirikina ndio iko hapa. Uchawi. Akikaa anaangalia uchawi. Yule mtu ni mchawi. Beka sio mtu mzuri bro. Hata wewe na mimi kitu ambacho nitakuadvise, usiwe sana una associate na Beka. Yule ni ng'ombe, ni mchawi. Usiwe sana unapenda interview na yeye. Atakusumbua. Atakusumbua bro, hata show yako anaweza iharibu. Akikasirika ule mwisho vikimshinda, show ataharibu. So Beka ni yani ni kama ni mvurugaji wa mapenzi, mvurugaji wa ndoa. Si mazee sasa tuna look forward DNA. Yule mtu aibu itamshika, hata sijui Beka kama sura ataeka wapi Kilifi. Sijui.
Kwa hivyo the next thing yenye nimfanye ni sasa mbinu gani, I mean style yenye unataka kutumia labda kumpata wewe Beka, ama ni mimi tena nitamleta hapo ndio mwende wote DNA.
Unajua Waswahili wanakwambia lisilobudi hubidi. Kuna vitu ambavyo mimi sitaki kuassociate na Beka. Sitaki, hata Saumu mwenyewe siku hizi pia hataki kuonana na Beka. Hataki story za Beka kwa sababu story imeisha. Lakini inabidi tunakuwa tu pamoja na lazima tuonane na Beka kwa sababu tu hizi story za hizi vitu zipo. Unaona hizi vitu zimetuzunguka. Lakini once tumemalizana na hizi vitu, bro, utaona mahali nimesimama hapa, Beka amesimama hapa. Yule ni mtu ambaye yule ni marehemu anatembea. Yule ni marehemu, hata ukimwona Beka ni kama mtu amekata tamaa, kwa sababu nakwambia sasa hivi kitu ambacho anajivunia niko na hizo vitu, jina ni zangu, lakini once tukishachukua ownership bro, mazee Beka hata unaweza sikia hata depression yuko, hata unaweza sikia amegonga amefariki.
Na alikuwa anasema ati wewe pia labda uko na njama fiche. Ndio maana anasema hizo stakabadhi ziko, I mean hizo mali ziko mikononi sawa kwa Saumu. Hata kama angejua ati Saumu anasainiwa, anabadilisha majina iko yake na asikuwe na mtu yote, labda enjoy maisha yake na mtoto, angekuwa alisha sign kitambo. Kuna ukweli gani ndani ya hii pia yenye Beka anaweza kuwa anasema?
Mimi nakwambia Beka ni kupe. Yule ni kupe. Ni mtu amekuja kunyonya. Kwa hivyo chenye anaongea, chenye atatoa kutoka mdomo wake hivi, pap, anatarajia kimdefend. Sasa mimi kama niko na njama fiche, bro, kama kweli mimi niko na njama fiche na niko na plani ambayo kweli iko pale kumuumiza Saumu, singeuza plot mimi. Nije ni defend kesi ya mtu. Bro. Kama kweli nahitaji hiyo pesa na mimi kweli kuna kitu nataka kutoka kwa Saumu, ningebaki mimi na plot yangu na nikajenga, kwa sababu gharama tu kidogo ya kujenga. Ama naweza chukua ni 50 by 50, 50 by 100, nikauza 50 by 50, hiyo pesa nikajenga hii 50 by 50. Mimi sina njama yote fiche na nataka watu waelewe hiyo. Sina njama yote fiche. Nafanya hivi kwa sababu naona haki ya mwanamke inapotea, girl child. Watu mazee wangekuwa na feel vile mimi na feel, yani sijui, yani hata sijui. Hata kitu mazee yani nilifikiria hata kuipeleka paka kwa mashirika. Lakini nikaona this is a family issue, zote ni deal not tu kifamily. Hakuna njama fiche bro. Yule ni mtu, ni ng'ombe, ni mbwa. Ni mtu ambaye hareason. Ni paka. Unajua hawa paka nao pia mpaka uweze kuelewa. Yule ni paka, paka shume. Unajua paka shume? Paka shume bro ni paka ambaye hana ownership. Yaani hana mtu halali ambaye anamiliki. Paka shume ni yule utasikia amekula mboga za watu. Unaona? Paka shume ni yule utakiweka samaki wako nje utaka amekula. Ni paka ambaye hana strategy ya maisha. Ni paka ambaye hana mmiliki halali, ndio ni Beka. Ni maisha yake yako hivyo. Yaani yule mtu mimi hata sijui kama nimzungumziaje.
Nataka uongeleshe mke wako Saumu.
Flex. Sema my love.
Muongeleshe.
My love Saumu. Yaani mimi binafsi yani hata sijui kama watu yani mapenzi wanafikiria wanasikiaje. Kiukweli mimi Saumu nikwambie kitu kimoja. Either utaangalia video ama utaangalia, kwa sababu Saumu siku hizi amekuwa hataki kuangalia tena hizi vitu. Saumu, mimi nakupenda mke wangu, nakutaka sana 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 sana. Na once mke wangu uliamua tusamehane na haya mambo yaishe, usisikize story ya mtu yoyote. Either ni nani, either ni nani, either ni huyu paka shume anaingiza mdomo. Usisikize maneno yake. Focus with your life. Njoo tukae vizuri. Tuendeleze na msimamo wetu. Once tumeamua kuyajenga mapenzi na tumeamua mimi na wewe tuna move on, wacha tu move on. Mtu asiingililie katikati kabisa. Mazee Saumu, mimi nakupenda sana mke wangu.
Yani nakulove sana, yani nakumisi hata sekunde mbili ukiwa uko mbali na mimi Saumu. Yani mimi yani moyo wangu yani nyiri nyiri. Yani moyo wangu yani nasikia kama vile moyo wangu umepasuliwa, ni kama vile moyo uliotanabari, moyo uko wazi, moyo kama vile yani Saumu jamani. Yani ninapokuwa karibu na wewe yani Saumu, najisikia kama moyo wangu umekuwa mahali karibu na AC. Flex mimi nampenda sana yule mwanamke. Nampenda sana kiukweli. Na hata watu wanasema ati sababu ya mali, lakini ana mali gani Saumu mimi ya kunizizua? Penzi limekolea. Mimi pale kwake nyiri nyiri nyanga nanga yani. Mtoto mimi ameniua. Achana na huyu ng'ombe anakuja rukia mapenzi ya watu. Na yule nitamdhuru mimi nakwambia. Nitamdhuru.
Muongeleshe huyo ng'ombe wako.
Wacha kwanza nikuita na jina lako. Beka sijui nani. Wewe ni paka shume. Wewe ni paka wa kukaa jikoni. Paka ambaye yani wewe uko pale unangoja makombo na masazo ndio pa yakirushwa pale wewe urukie. Nimekaa na mwanamke nimetumia, wewe Beka ndio uko hapo ndio ni unarukia maisha. Wewe ni ng'ombe, wewe ni kupe, wewe ni mnyonyaji. Yani wewe hata yani wewe unafaa wewe unajitoa kwenye yale blood donor, unaenda unatoa damu kwa sababu unanyonya sana. Wewe ni mtu wa dhulma na maisha yako hayata kwa marefu kwa sababu umekuwa ukidhulumu watu. Maisha yako hayata kwa marefu, mimi nakwambia. Hata vitabu vyote Qur'ani imesema na Biblia imesema, mtu wa dhulma hakuna mahali ataenda. Wewe ni umbwa sana.
We mambo yenu ya cost. So guys, thank you for watching this video. See you in the next video. Kama itawezekana, maybe during the DNA tests. Thank you for watching. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We're always doing it savage. You can do it professionally, and then